Enda soba.
Ewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. The Lord is good and that is nature. Wow.
Ninyi wote ni wazungu kabisa. Mnaongea kizungu.
Iyiolo taa enkutuk oolashumba.
Tunashukuru Mungu kwa sabato ya leo,
Kishukoki Enkai enashe tenkaraki ena sabato e taata.
na nilisikia vizuri sana nikiambiwa nikuje tuweze kushauriana ama tuhubiri hapa Ilparakuo.
Netoning'o duo sidai oleng peejokini penye peelotu aliki yiok torparakuo tene.
Nimependa sana sabato zile ambao tunakuanga na watu wetu wa Masai pamoja,
Eshipa oshi oleng enetii sabato nikishulakino.
na wakati tumeanza kuimba tunasikia kama mbingu imeshuka.
Naa ore enkata nikirany nikining ajo etadowuo shumata.
Na nilipoingia tu hapa nikawaona vile mlikuwa mko na furaha, nimekuwa hata mimi moyo wangu imekuwa na furaha sana.
Nejo ore paalotu paadol iyatata enchipai neshipayu sinye oltau lai oleng.
Tunataka kuchukua nafasi ili tuweze kusikiza neno,
Kiyieu nikiya erishata nikipuo aining ororei.
na sasa ninawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya.
Neshukoki ntae enashe tenkaraki esiai sidai niasitata.
Nimeona Elder alipokuwa anawazungumzia kuhusu mambo ya kujenga headquarters ya field yetu,
Etodua ajo ore pee eirorie ntae orpayian le kanisa toombaa naipirta enchetata e headquarters e kanisa,
niliona mlichukua na uzito sana,
natodua ajo iwaita iyieu oleng.
na nilisikia vizuri sana nikiona mkijitolea sana, wengine wanatolea 1,500 kusaidia kazi ya Mungu.
Nening ajo sidai oleng tenedol itautuo iltung'anak entoki naata 500, 1,000 egirara aret esiai Enkai.
Mimi nataka kuambia kwamba ile kazi ambayo mnafanya haitakuwa inaenda bure,
Ore esiai niasitata agira aliki ntae ajoki melo pesho.
na hata kama kuna shida mingi, najua kuna changamoto sana ya kiangazi,
Naa ore hoo netii nyamalitin kumok ata ninye kulie alameitin,
na ile chochote ambayo umetoa kidogo, hiyo Mungu anaona kana kwamba ni kitu kubwa sana.
ore ina kiti nintayio naa kedol Enkai ajo aisapuk oleng.
Sasa tung'ang'ane tu tutoe ile ambayo tunaweza toa ili tuweze kujenga hiyo headquarter ya field yetu,
Neeku matonyok naa aitau peyie kitumoki ateshet ina headquarter e field ang
ili kazi hii tumalize kazi tuende mbinguni.
pee kipuo dukuya aidip esiai pee kipuo shumata.
Nataka kuchukua dakika chache sana ili tuweze kuzungumza,
Aya erishata dorrop oleng kipuo airo,
na nataka tushauriane tu kwa sababu hizi maneno tumekuwa tukisikia kila Sabato.
naa kipuo ake aapuo aning'okino amu ore ena naa kining'ito oshiake kulo omon sabatoni pookin.
Na ukiangalia ile fungu ambayo tulikuwa tumesoma
Tenilo aing'or embuku nai nikisuma ina buku mbele Enkai
ya kitabu ya Zaburi 126
126
ilikuwa inatuambia kwamba kuna wale ambao wanapanda kwa jasho ama kwa shida,
ejoki yiok nchere etii lelo oogira aunisho torkiyio
na watakuja kuvuna kwa furaha.
naa keponu ninche aisampu tenkinta.
Na tunaambia kwamba yule ambaye anaendelea kila wakati akiendelea kulia
Nejo ore ilo oishirita enkolong'i pookin
na anapolia akifanya kazi ya Mungu,
enapita eesita esiai Enkai arashu aitau ina lanterera,
tunaambiwa kwamba atakaporudi nyumbani mazao zikikuja
ejo neshukunye ang enapita enkisampuare enye eeta enchipai sapuk.
watakuwa na furaha sana. Nataka tuchukue nafasi tuombe ndio tuanze.
Maape naa aomon pekinteru.
Tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya sabato ya leo. Tunakushukuru Baba kwa sababu umeona ni vema tuweze kushirikiana na wenzetu hawa ili tuweze kutiana moyo kwa hii safari ya kwenda mbinguni. Tunakushukuru Baba kwa sababu umewatengea maneno mazuri ili waweze kusikia siku ya sabato ya leo. Na Baba, wewe unajua mimi hakuna ile wakati nimehubiri ambayo Baba hujanipatia maneno. Ninaomba ili uweze kunitumia kama chombo yako ili maneno yote ambayo nitazungumza hapa yawe yametoka kwako. Katika jina la Yesu naomba.
Amen.
Asante sana.
Ashe oleng.
Sasa fungu ile ambayo tunaweza kuzungumzia leo
Ore olesira likipuo aimaki tena olong netii yiok nchere
inatuambia kwamba kufanya kazi hata kama kuna shida.
pee kias esiai hoo netii enyamali.
Na tukiona zile vitu ambavyo tumekuwa tukipitia wapendwa,
Naa tenikidol nena nikiimaitie ilanyor
imekuwa kuna changamoto sana
nikinoto nyamalitin kumok tenakop nikitii.
katika ulimwengu hapa. Na katika ulimwengu shetani amekuja na mambo mingi sana ili aweze akakuzuia atutoe katika mkono wa Bwana.
Eewuo oloirirua ombaa kumok naanyok aitaunye yiok tenkaina Olaitoriani.
Na hata kama hizi shida tumekuwa katika hizi shida,
Naa ore hoo nikiimaitie kuna golikinot,
nataka kukuambia kwamba Yesu anarudi.
ayieu naliki ntae nchere kegira Yesu ashukunye.
Na Yesu anarudi hivi karibuni.
Naa keshukunye toonkolong'i naataana.
Na anarudi kwa sababu tumepitia katika changamoto mingi sana.
Naa kegira ashukunye amu kiimaitie yiok ingolikinot.
Na anarudi ili aweze akatuchukue atupeleke kule mbinguni.
Naa kegira ashukunye peelotu ailepie yiok aya shumata.
Hiyo ni ile kitu ambayo inatuambia ni tumaini lenye baraka.
Ore ena naa osiligi lang omayiana.
Na hiyo tumaini ambayo tuko nayo ndio sababu tunakuja hapa ili tuweze kusikia maneno ya Mungu.
Ore ilo siligi likiata Naa ina pee kiponu aining' ororei le Nkai tenewueji.
Nataka kuambia kwamba katika dunia kuna changamoto mingi sana.
Ayieu nalo aliki ntae nchere ore tenakop naa ketii ngolikinot kumok oleng.
Na ninyi ambao mnakaa hapa mnajua mmepitia katika changamoto mingi sana.
Niyiololo naa ngolikinot naaba enaa eniimaita intae lotii enewueji.
Kuna wamama wa baba ambao wamelia.
Etii ntasati naishira,
Kuna kila wakati labda umekuwa umekosa chakula hata ya kukula.
etii nkatitin naalau iltung'anak endaa toonkang'itie.
Kuna saa zingine tunakuwa na shida mpaka hujui utatoa school fees wapi.
Netii enkata ninyamalu nimiyiolo ajo kai ilo atumie fees oonkera.
Hizi shida ni za ulimwengu.
Ore kuna nyamalitin naa inenkop.
Lakini hizi shida kuna siku zitakoma Yesu akirudi.
Kake etii enkata naponunui aiting'ie kuna nyamalitin pookin elotu Yesu.
Biblia inatuambia kwamba ile siku Yesu atakuja,
Ejokini iyiook tenelotu Yesu Kristo
tutakuwa tunaona na akakuja, na atakapokuja ataleta ukomo za zile shida zote ambazo tumepitia.
naa kidolu ninye elotu, naa kelotu aishie nyamalitin ongolikinot pookin nikiimatie tenakop.
Nilikuwa niko na fungu mbili ambazo tulikuwa tunataka tusome ya alafu tuanze kuomba.
Keyieu ake nikipuo aisum isirat aare ake pee kiomon.
Ya kwanza ni hiyo Zaburi 126 ambayo tumeweza kuangalia,
Nikindipa aisuma ina dukuya orkerembe le Nkai 126.
ambayo tulisomewa na Elder.
Nisumakaki naaji iyiook ina.
Nataka tuende katika kifungu cha Wakorintho wa pili.
Kayieu nikipuo embuku Orkorintio liare.
Wakorintho wa pili, tunataka kuangalia maisha ya Paulo kidogo sana.
Ore embuku Orkorintio liare, enkishui e Paulo tendorrop.
Paulo ninyi mnamjua,
Iyiololo loisuma embuku e Paulo,
alikuwa ni the champion of Injili.
iyiololo ajo ore Paulo naa olalikioroni apa oleng.
Paulo alifanya kazi sana ya kuita watu.
Netaasa esiai sapuk aipot iltung'anak.
Na ukienda katika kitabu cha Wakorintho 12
Naa tenilo embuku Orkorintio ematua 12 osirata lenye liopishana,
fungu la 7, ningependa tuweze kusoma na Elder aweze kusomea kwa Kimasai.
nejo naa ore paamajo ailepie kewon ajo kara kitok tenkaraki enkumoi oombaa naatabolokoki aishooki orkikuei tosesen lai orkipaare le shetani oirriwuaki maatarasaki pee mailepieki aitusho oleng.
Enda 8.
Ejo 8, katitin uni atasayia Olaitoriani maatoruo aya oudo kake atiaka ninye nanu eikibaiki iyie empiris ai amu tewueji neshal eitabari engolon ai katukul.
Fika 10.
Neeku kang'idakino oleng awuasare enchalan ai pee eparnat engolon e Kristo atua nanu. Tenkaraki naa pee ang'amu menatisho teng'ida wenkinyala ongolikinot sinaitin onyamalitin tenkaraki Kristo. Amu ore enkata nashal nanu naa inakata agol.
Amen.
Amen.
Mnasemaje? Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Ore Paulo naa orkipaareti le Nkai.
Na Paulo alikuwa ni mtu alikuwa amejitolea sana kufanya kazi ya Mungu.
Naa oltung'ani oitawuo apa kewon peyie eas esiai Enkai.
Na Paulo anasema kwamba vile alikuwa amejitolea kufanya kazi ya Mungu,
Nejo Paulo ore enaa enaitawuo kewon pees esiai Enkai, neimayie nyamalitin kumok.
alipitia katika changamoto nyingi sana. Paulo aliweza kuwa mgonjwa.
Etaa ninye etamoyia ninye.
Paulo alikuwa ameshikwa mara mingi akawekwa katika korokoroni.
Eibung'aki ninye nenang'akini korokoroni.
Paulo alifika mahali hata alikuwa anakosa hata chakula katika hii kazi ambayo alikuwa anafanya.
Netupukoyie nkatitin kumok egira aas ena siai.
Kuna watu wengi walikuwa wanamfuata ili aweze wakamuangamiza.
Etii apa irkumok oogira aing'oru enkishui enye.
Lakini Paulo anapotukumbusha,
Kake ore egira Paulo aitadamu yiok ena,
anakumbusha kwamba kila wakati anapojaribu kufanya kazi ya Mungu,
nejo ore nkatitin pookin najo aas esiai Enkai,
kuna kitu ambayo ilikuwa inaitwa miiba ambayo ilikuwa katika damu yake.
eeta embae natolimuo ninye enaa orkikuei otii natii atua nkiri enyenak.
Asante sana. Huyo labda amefunga kwa hiyo ukuta. Oh, alikuwa ameshika. Asante sana. Sasa hiyo fungu ambayo tumeweza kusomewa,
Ore ilo sirata oisumakaki yiok,
Paulo ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu,
ore Paulo orkipaare le Nkai,
ambao alikuwa pia anafanya kazi ya Mungu, alikuja akapata kazi shida mingi sana.
oosita apa ninye esiai Enkai, nenoto nyamalitin kumok oleng.
Na alikuja akaomba ili Mungu aweze akatoa hii miiba ambayo ilikuwa katika damu yake.
Neomon Enkai meiwuang'ie ilo kikuei otii nkiri enyenak.
Hii miiba ambayo ilikuwa iko katika mwili wa Paulo,
Ina nyamali apa najito enaduo osesen lenye,
kila wakati alipokuwa anafanya kazi,
ejo ore easita esiai
hii miiba ilikuwa inaendelea kumdunga.
negira ake arem ele kikuei.
Alikuwa na shida sana na bado alikuwa ameendelea.
Neeta ena nyamali sapuk oleng. Neshomo ake dukuya.
Sasa unapoona maisha ya Paulo, alikuwa amepitia katika Changamoto mingi sana,
Neeku tenilo aing'or enkishui e Paulo, Eeta ngolikinot naimayie kumok,
lakini katika hii changamoto ambayo alikuwa amepitia, Paulo bado alikuwa ameshikilia imani ambayo alikuwa nayo.
kake ore tekuna golikinot keibung'a Paulo enkirukoto.
Ndio tulikuwa tunakumbushwa hata sisi tunaweza kuwa tunapitia katika changamoto moja ama nyingine katika maisha yetu.
Naa ina itadamuni sininche yiok. Eidimayu nikiata ngolikinot maanabo maate kigira aimaa tiatua enkishui ang'.
Nilikuwa hapa niwakumbushe kwamba Mungu ako na nafasi ya kipekee katika maisha yako, na chochote kile ambao ulikuwa unapitia
Ajo paitadamu ntae, eeta Enkai erishata makewon tiatua enkishui ino. Naa ore pooki embae pookin nikigira aimaa naa kekilo aibung' enkaina.
bado atakuwa anakushika. Kuna wengi ambao wamekuwa wamepitia changamoto, lakini wamekuja wakawacha imani.
Etii irkumok oimaita inyamalitin kake neponu aing'ua enkirukoto.
Kuna wengi ambao labda kwa sababu ya shida fulani wamerudi nyuma, sasa waendi kufanya kazi ya Mungu.
Etii irkulie tenkaraki enyamali naje netushukote piigil aapuo aas esiai Enkai.
Lakini tunaangalia Paulo ambao alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Kake tening'or Paulo lorikipare le Nkai, nejo Biblia nchere
Biblia inasema kwamba kuna wakati alikuwa amechapwa, kuna wakati alikuwa analala nje,
etii enkata nataraki ninye, natooshoki ninye nkibokoni, etii enkata nairraga ong'ata.
kuna wakati alikuwa anapitia katika shida mingi sana, lakini alikuwa anaendaka changamoto kwa ajili ya Yesu Kristo.
Eimayie ngolikinot kumok oleng. Kake eshomo ake alo ang'amaa tenkaraki Yesu Kristo.
Na anasema, ukiendelea kusoma, anasema hata mara mingi alikuwa amechapwa, na katika safari zake alikuwa anapitia katika mahali ambayo ilikuwa iko na changamoto mingi sana.
Nejo tenilo aisum, ejo ore nkatitin kumok netooshoki, ore toolotot enyenak neimaa ngolikinot.
Na katika hizi shida bado alikuwa ako na mzigo wa kazi ya Mungu.
Ore tiatua kuna nyamalitin neton ake eeta olola lesiai Enkai.
Katika hizi shida Paulo bado alikuwa anakumbuka Wathesalonika.
Ore tena nyamali eton ake edamu Paulo Tesalonike.
Katika hizi shida Paulo bado alikuwa anaandika vitabu ili watu waweze kusoma.
Ore too nyamalitin enyenak neigeroki ake iltung'anak peyie epuo aisum ororei le Nkai.
Sasa wapendwa, maisha ya Paulo inakuzungumzia je wewe?
Ekiata enkishui e Paulo aimaki amaa iyie,
Ni kwamba hata kama tuko na shida katika ulimwengu, Yesu bado anakuita ili uweze kufanya kazi yake.
ata tenikiata nyamalitin tenkop, eipotito yiok Yesu pee kindim ataas esiai enye.
Na kila mmoja wetu kuna kazi ambayo imewekwa katika mikononi mwetu
Ne ore pooki ng'ae tene eeta esiai naishooki pee eidim aitabai.
ili tuweze tukafanya. Kwa nini Yesu ametuita katika kanisa yake?
Kajiaa peipoto yiok Yesu Kristo enkanisa enye?
Anatuambia kwamba kwa sababu hii kazi ambayo itakana tufanye, hawezi akashuka kutoka kule mbinguni akuje akafanye.
Ejo ore ena siai nayieu nikias melotu teshumata pelotu aas, kake easishore yiok nanu oyie
Lakini anatumia wewe na mimi ili tuweze tukafikia watu, ili tuweze tukawaita wakuje katika kanisani.
pee kindim aatabaiki iltung'anak, pee kindim aipoto meetu enetii enjeunoto.
Lakini wakati mwingi sana tumeangalia changamoto zetu, tumeangalia kana kwamba sisi hatuna pesa, tumeangalia kwamba sisi ni wagonjwa, tumeangalia kwamba sisi ni maskini, hatuwezi tukafika kazi ya Mungu.
Kake ore nkatitin kumok kigira yiok aing'or ingolikinot onyamalitin ang'. Kitodua ajo mikiata iropiyiani, kitodua ajo kimoyiaa, kitodua ajo kira menat, mikiindim ataas esiai Enkai.
Paulo alikuwa ako na mzigo wa kanisa.
Ore Paulo eeta apa olola tenkaraki esiai Enkai.
Umewahi fikiria kwa nini Yesu amekuita katika kanisa yake?
Itadamua aikata iyie ajo kanyoo peimua apa Yesu kanisa?
Umewahi fikiria kwa nini, kazi gani ambayo inatakana ufanye katika hili kanisa?
Itadamua iyie ajo kaa siai indim ataasa tiatua kanisa Enkai?
Haya, Paulo anaposema katika hiyo fungu, anasema kwamba mara tatu alililia Yesu ili aweze kutoa hiyo mimba ambayo ilikuwa katika mwili wake.
Ore peejo Paulo tilo sirata, ejo katitin uni eishiraka Enkai miwuang'ie ilo kikuoi ogira apa aitanyamal osesen lenye.
Wapendwa, kuna wengi hapa labda umekuwa na shida,
Etii irkumok ninye loota ebaiki neeta nyamalitin.
lakini umekuwa ukiomba ili Mungu aweze kutoa labda ugonjwa katika maisha yako,
Nitoomono miwuang'ie Enkai, ebaiki naa emoyian itoomono miwuang'ie tosesen lino.
lakini ugonjwa bado yupo.
Kake eton ake etii ina moyian.
Paulo alikuwa anaponya watu.
Ore Paulo naa keomon ake iltung'anak neishiu.
Ela Paulo alikuwa akienda kanisa, alikuwa anaomba mpaka watu wanaanguka chini, pepo inatoka.
Eomon apa Paulo neiko iladuo neisik.
Paulo alikuwa akienda mahali anahubiri mpaka watu wengi wanaokoka.
Naa kelo apa nelikioo neliki iltung'anak ororei le Nkai nejeu iltung'anak.
Lakini yeye Paulo bado alikuwa na miba ambayo hata kama ameombea mtu apone, yeye bado hakuwa amepona.
Kake ore ninye makewon neeta apa ororei naji orkikuei. Naa ore hoo netoomono apa iltung'anak meishiu, mitu ninye eishiu.
Kuna wengi ambao wamekaa katika hii kanisa, lakini wameona changamoto na maana wengine labda wanabarikiwa, lakini wao wako tu pale
Etii iltung'anak kumok ootoni tiatua kanisa. Nebaiki netodua ajo emayianitai kulikae nedol ajo ninche emayiani.
na wamefikiria kuacha imani.
Nedamu peing'ua enkirukoto.
Kama Paulo angekuwa ni mtu ambaye anaangalia hivyo, angewacha kanisa.
Tenaa nejia apa iko Paulo tening'or, enata sinye etung'uayie kanisa.
Ndio sababu katika hii fungu Paulo anasema hivi, mara tatu niliendelea kulilia Mungu, nikamwambia unitolee hii mimba ambayo inanidunga.
Naa ina paa ore tesirata nejo Paulo inji, aishiraka Enkai katitin uni ajoki wuang'ie ele kikuei lagira aitanyamal.
Lakini hebu sikia vile Mungu alikuja
Kake inining'o siyie enetiaka Enkai.
akamwambia kwamba Paulo, nakujua, najua ile kazi ambayo nimekuita.
Nejoki Paulo kayiolo, ayiolo ina siai niasita,
Umejaribu sana ili niweze nikatoa hiyo mimba.
tonyua oleng paitau ilo kikuei.
Lakini ukienda katika fungu La 9, Paulo anasema Mungu akaniambia hivi, my grace is sufficient for you.
Kake tening'or orkisira lioudo, nejoki Enkai inji Paulo, ekiindip empiris ai,
Neema yako yangu inakutosha.
ekiindip empiris ai.
Wapendwa, saa zingine inakuwa tunapitia changamoto, lakini neema ya Mungu hakunasi.
Ebaiki nikiimaa ngolikinot, kake ekeindip iyiook empiris Enkai.
Nataka kuambia wapendwa wetu kutoka Ilparakuo, Yesu anawapenda sana wapendwa.
Kayieu najoki ilanyorrak lorparakuo, enyor intae Yesu oleng.
Hata kama mnakaa katika hali hii ambayo iko na kiangazi, mnaweza shangaa mbona sikuzaliwa kule Kisii ambao wako na miche, wako na chakula kingi, lakini Yesu anasema the grace is sufficient for you.
Ata ninye tenetii engolikinot, ijo kainyoo piitu aini peitu aini tosupuko, kake etejo Enkai ekeindip empiris ai.
Ile neema ya Mungu imekutosha.
Ore empiris Enkai naa ekindip iyie.
Sasa kwa sababu ya hiyo neema, wapendwa, tuendelee kufanyia kazi ya Mungu hata kama tutakuwa tunatoa kwa machozi,
Ore tenkaraki ina piris lanyor, maape dukuya kiasita esiai Enkai, ata tenekipuo aas torkiyio,
hata kama utakuwa unaenda kufanya kazi kwa machozi.
ata tenekipuo aas torkiyio.
Turudi katika ile fungu ambayo tulikuwa tumesoma tena ya Zaburi, Zaburi 126 ambayo ilikuwa inatuambia kwamba those who sow in tears
Matushukokinoto sii enaduo buku nikisuma orkerembe le Nkai 126 najoki naa yiok nchere, nchoo lelo ounisho torkiyio eisampu toompuakunot enkida.
shall reap in joy. Wapendwa, saa zingine umekuwa sasa unang'ang'ana, Elda anasema utoe pesa, lakini unaona uko na mabaki tu na shilingi 100 peke yake.
Ebaiki nishomo anyok oleng, nejo orpayian le kanisa ntau iropiyiani, nidol ajo kuti pisai nikitum tenkaraki,
Unaangalia watoto kule nyumbani watakula nini, unashindwa wewe utakuwa unatafuta nini na kwa watoto wako.
ning'or ajo eeta nkera esumash tiang', nijo kainyoo nanu alo arutie nkera ainei.
Unatoa pesa hiyo na unatoa ukianza kulia, unasema ni kwa sababu wazee wa kanisa wamesema tutoe pesa, wacha tutoe.
Nintau nena pisai iranyitita. Akitiakiti maitau amu etejo orpayian le kanisa maitau.
Wapendwa, Biblia inatuambia kwamba those who sow in tears shall reap in joy.
Ejoki Biblia nchere, nchoo lelo ounisho torkiyio eisampu toompuakunot enkida.
Bwana asifiwe. Ukipeana, hata kama unaona unang'ang'ana kabisa, kila pesa na unatoa, ile mazao utakuwa unapata itakuwa na baraka ya kipekee.
Teninchooyo ninyok aishooyo miata, ore ina nilo atum naa ene makewon, emakeon.
Na inaendelea kusema kwamba ukiangalia Biblia inasema kwamba he who continually goes forth weeping, bearing for sowing.
Nejo ilo dukuya ejito nchere, ncho sii nchere ore ilo oishirita enapita olantererai olo aun, oloishirita enapita olantererai olo aun.
Hebu soma hiyo kitu vizuri sana kwa Kimasai, nasikia inaingia vizuri sana.
Ejo ore ilo oishirita, ore ilo oloishirita enapita olantererai olo aun, nelotu ang' toonkuakunot enkida enapita enkisampuare enye.
Anasema ulo atarudi tena, I shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him.
Elotu enapita enkisampuare enye tenkida sapuk.
Kama utaenda katika hii kazi, hata kama unalia,
Tenilo tena siai hoo niloito tengolikinoto enyamali,
Mungu atakupatia nafasi ya kipekee ya kurudi ukiwa kuna furaha sana.
naa ekincho Enkai oshukunye iyata enchipai.
Na tutafurahia watu wa Mungu watakapoingia katika kanisa.
Naa ilo ashipakino tenidol iltung'anak le Nkai eponu kanisa.
Na tutafurahia Mungu akitutendea maajabu.
Naa ilo ashipakino kinaas Enkai mikinkasian.
Na tutafurahia Yesu akikuja.
Naa ilo ashipakino elototo Yesu.
Na wapendwa, wacha niwaambie wapendwa.
Ake matoliki ntae ena.
Nataka kuambia kwamba hata kama umepitia katika shida gani wapendwa, hata kama umepitia katika changamoto gani, ile siku Yesu atakuja, tutakuwa na furaha sana tukimlaki kule angani.
Ata teniimayie enyamali naje, ata teniimayie engolikinoto naje, ore tenelotu Yesu, neeku kiaku kiloota enchipai oleng.
Wapendwa, Yesu anakuja na anakuja hivi karibuni sana.
Ekelotu Yesu lanyor. Naa kelotu toonkolong'i naataana.
Sasa hata kama unapitia katika changamoto fulani, ujue kwamba haitakuwa sana.
Neeku ore tenigira aimaa ngolikinot naaje, tadamu ajo mee nkolong'i kumok.
Tukirudi katika ile fungu la Paulo, nataka kumaliza kwa sababu nataka tuende sasa tumalize.
Tenikishukokino Paulo, tenikishukokino enajo Paulo enkoitoi e 12, ejo Biblia,
Biblia inasema kwamba fungu la hiyo 2 Corinthians 12 verse 9
lasirata lioudo.
anasema, verse 8 inasema, concerning this thing I pleaded with the Lord 3 times that it might depart from me.
Ejo ore tialo ena baye naishomo aomon Olaitoriani katitin uni.
Paulo alienda, niliwaambia kwamba Paulo alikuwa anaponya watu.
Egira apa Paulo enemomon apa Paulo nishiu iltung'anak.
Paulo alikuwa kuna roho.
Neeta apa enkiyang'et sinyati.
Labda Pastor Patrick kama Elder Raphael. Unaweza kuwa labda unaangalia unasema nini tumewekwa katika uongozi wa hii kanisa.
Ebaiki ning'or orpayian le kanisa nejo etipikaki erikore.
Tunajaribu kutafuta kitu fulani na bado hatupati.
Nijo iyie aing'oru toki nemikitumito.
Kuna mapasta ambao wamejitolea sana kufanya kazi katika hii eneo.
Etii irpastani oitautuo ate pees esiai Enkai.
Wanatembea sana lakini bado wako na changamoto.
Nepuo ata toonkejek nepuo alikio iltung'anak neeta ngolikinot naaje.
Labda wamelilia Mungu wakasema, Mungu, kwa nini mimi?
Enkai nishiraki Enkai Enkai kanyoo paa nanu?
Kwa nini mimi nitafute hii lakini nikose?
Kanyoo peyie aing'oru ina nalau?
Paulo alikuwa amesema hivyo, anasema hii alienda akalilia Mungu mara tatu
Etejo Paulo ishiraki Enkai katitin uni
na bado hakuwa anapata jibu.
neitu elo Enkai awol ina.
Kuna wamama wamelia sana hata kwa school fees ya watoto wao hapa.
Etii sinche intoiwuo naishira tenkaraki sukuul oonkera enye.
Kuna wamama wamelia hapa kwa sababu hata watoto wao wamekata kuja kanisani.
Etii kulie naishira tenkaraki etanya nkera enye eponu kanisa.
Labda wewe umelia mara mbili peke yake,
Ebaiki nichira katitin are ake.
hujalia mara ya tatu.
Eitu inchir katitin uni.
Paul alilia mara tatu na akalia na akasema, Mungu, tumekuwa tukifanya kazi na wewe,
Etejo Paulo ishira katitin uni. Ejo Enkai kiasita oshiake esiai oyie.
umekuwa ukinitumia sana.
Kigira oshi aasishore.
Lakini Yesu akakuja akamwambia katika verse 9 kwamba my grace is sufficient for you.
Kake nejoki Yesu tilo sura le ore empiris ai naa ekindim.
Hata kama umekuwa ukilia wa mama,
Ata tenigira anyamal ninchir,
ama hata umekuwa umeomba sana na hujapata jibu, nataka kuambia kwamba endelea kuomba mamangu, usiwache maombi,
nitoomono nitum ewalata, shomo dukuya iomonito. Milo apal enkomono.
msiwache maombi, endelea kuomba.
Mipalipal enkomono. Enchomo dukuya iomonito.
Hata kama unaomba mara 10, hata kama unaomba mara 4, na wacha ukatalie kanisani.
Ata tenaa iomon katitin 10, ata tenaa iomon katitin 4, kake totona tiatua enkirukoto.
Yesu akupate ukiwa hapa na kila kitu kipate ukiwa hapa.
Nchoo kinepu Yesu tinewueji tenkirukoto. Nchoo kinepu imbaa pookin tenkirukoto.
Na anaendelea kusema, Paulo alikuja akasema, Yesu alipomwambia kwamba neema yangu imekutosha,
Ejo ninye, etejo Paulo ore peejokini ina nchere ore empiris ai naa ekindim iyie,
lakini akakuja akasema kwamba nitafurahia yale mabaya ambayo yanafanyika katika maisha yangu, ndio ili utukufu wa Mungu ionekane kwangu.
nejo ninye inji, kalo ashipakino nena golikinot naimaa peelo alo ajoyie enkitoo Enkai.
So tutafurahia hiyo shida ambayo tunapitia,
Neeku maape ashipakino nena golikinot nikiimaa
kwa sababu Mungu anajua ile siku atakutoa katika hiyo shida.
amu eyiolo Enkai ajo kaja olong aitau iyiok tinewueji.
Verse 10 tukimaliza anasema therefore I take pleasure in infirmities,
Ejo osirata le 10, neeku naa ekatinyitakino emashinai
in reproaches. Yeah, verse 10.
tenkaraki ina paang'amu emenatisho tenkidaa
Yes, in persecution,
wenkinyiala
in distress, for Christ's sake.
ongolikinot sinaitin onyamalitin tenkaraki Kristo.
Now anamaliza akasema, for when I am weak, then I am strong.
Eji amu ore enkata nashal, nashal nanu inakata agolu.
Anasema kwamba sasa leo unaona kana kwamba uko chini sana,
Ejo nchere ore inakata nidolta iyie ajo ishal oleng,
hapo ndio Mungu anafanya nini? Anakushika mkono na anakusimamisha.
naa inakata kimbung'i, inakata igol amu kimbung'ita Enkai enkaina.
Nataka kuzungumza na mtu sasa hivi nikimaliza.
Kayieu nalo airorie oltung'ani nagira aidip.
Nataka uangalie maisha yako kabla uingie katika kanisa la Bwana.
Amu ng'ura enkishui ino enaa piijing kanisa.
Angalia maisha yako vile umekuwa ukitembea na Mungu.
Tadua enigira aishu aikunari tenebo Enkai ino.
Inaweza kuwa labda umepitia katika changamoto mingi sana
Eidimayu niimayie ngolikinot kumok.
na umeomba sana na hujaona kama umepata majibu.
Nitoomono nidol enaa kenoto ewalata.
Nataka kuambia kwamba Yesu anakuambia sasa ile uko chini kabisa,
Toning'o ajo etejo Yesu Kristo ore enkata nitii abori oleng naa inakata elioyu enkitoo enye.
hapo ndio utukufu wake inaonekana. Na Yesu anakuja.
Naa kelotu Yesu.
Hivi karibuni tutaona Yesu akikuja akitoka kule angani,
Toonkolong'i nena kidol kuna olong'i Yesu elotu. Elotu toloing'ang'e.
na atakuja alafu atakapotuona atasema hawa ndio wenzangu ambao wamepitia katika shida mingi sana.
Naa ore peedol iyiok nejo kulo lainei oimaitie isinaitin kumok, lainei kulo ootala ninye enkare naok,
Hawa wenzangu walikuwa wanakosa hata maji ya kukunywa. Hawa wenzangu walikuwa wanakosa chakula.
ilanyor lainei oota ninye endaa.
Lakini sasa nimekuja ili niweze kuwapeleka mbinguni, na tutakaa na Yesu kule milele na milele.
Kake aewuo paidim aawa ninche shumata. Nekipuo atoni o Yesu terasio enkata.
Hiyo ndio tumaini letu.
Ina osiligi lang.
Hiyo ndio osiligi la. Hiyo ndio tumaini lenye baraka.
Ninye osiligi lang. Ninye osiligi lang omayianat.
Ili hiyo ndio tuangalie, tusiangalie hizi vitu za ulimwengu.
Ina maing'ura. Mintoki aing'oru enkop.
Usikuje usiwache kanisa ati mtu amekutusi.
Ming'ua Enkai amu ji kitamoro oltung'ani.
Paulo amesema hata kama mlikuwa mnanitusi siwezi wacha kanisa.
Etejo Paulo ata ninye tenimpotu nanu maing'ua enkirukoto.
Hata kama mtu aongee vibaya juu yangu siwezi nikawacha kanisa.
Ata teneimaki mbaa torrok nanu maing'ua enkirukoto.
Usiwache kanisa.
Milo aing'ua enkirukoto.
Katalia hapa mpaka ile Yesu atakuja.
Shomo mbung'a enkirukoto ometabaiki enkata nalotu Yesu.
Ndio akikuja atushike pamoja tuende kule pamoja.
Tenelotu neibung iyiok tenebo maape shumata.
Na nataka tukwende pale ule pamoja.
Naa ekiyieu nikipuo aas tinewueji tenebo Enkai.
Na nilikuwa ninaambia mapasta tukiwa hapa jana, kama Yesu atakuja kama nimekufa, mimi najua nikikufa nikiwa hao magari wananipeleka kule Kisumu nizikwe huko.
Njoki irpastani ejoki irpastani tenelotu Yesu atua ebaiki naa tenaa neyai Kisumu nepuoi aing'uraa.
Lakini nitakapofufuka nigundue niko kule Kisumu,
Kake etejo tenalo ayiolou ajo etii Kisumu tenapiu nelotu Yesu
nitakuja pande hii ya Magadi, ndio tushikane pamoja tuende mbinguni pamoja.
nakwet enaalo e Magadi pee kiriamari tenebo ailep shumata tenebo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukifika kule mbinguni tutakaa pamoja ambao tutatengana.
Naa enikibaiki shumata naa ekitoni taasi nemikipuo aoro.
So wapendwa, tushikilie imani yetu, tusiwache Yesu Kristo hata kama kuna shida kiasi gani.
Neeku lanyorrak maibung enkirukoto ang, miking'ua Yesu Kristo ata tenetii nyamalitin naabaa.
Mimi ninakatalia hapa.
Agira nanu aton tenkirukoto.
Nataka kuomba na mtu ambayo labda kwa sababu ya shida ya ulimwengu hii
Aitii naewuo aomonoki oltung'ani oltung'ani nikira ajo ore tenkaraki nyamalitin enkop
umekuja umekuwa na imani ambayo imerudi nyuma.
nidol enaa ketadoyie enkirukoto ino.
Kama kuna mtu ambaye anataka maombi ya kipekee, tunataka nafasi ya kipekee.
Teneeta oltung'ani oyieu enkomono emakewon,
Tunapoimba hii
tenikijo kemelok enkarna enye nikajo kemelok enkarna e Yesu, enkarna e Yesu,
hiyo ni jina la Yesu. Jina la Yesu huyu ambaye tunazungumzia ni wa maana sana.
enkarna ele Yesu likigira aimaki naa enetipat oleng.
Yesu, hata kama uko na shida, na nataka tusimame ili tuimbe hiyo wimbo.
Naa tenetii enyamali maitasho arany ilo sinkolio.
Na tunapoimba hiyo singolio, wale ambayo wanasikia wanataka
Ore pee kirany ilo sinkolio,
Kuomba ndio Yesu atakapokuja tushike mkono.
Peekindim aatoomon. Peelotu Yesu aibung iyiook nkaik.
Tuimbe hiyo wimbo wote pamoja.
Yes.
Wacha tuombe. Basi.
Pala matoomon.
Matoomon taa. Baba lang naa Enkai ang natii shumata. Kijo ashe tenkaraki osinka lino, ashe tenkaraki amu ninye eimua, naa Enkai kitoning'o oltoilo lino, naa inchoo yiok pikipuonu nabo olong kishipa tenkaraki irng'anayio likiata. Kishipa tenkaraki ele rorei likitoning'o. Kishipa tenkaraki amu kiata olantererai, naa itamayiana yiok Enkai ang. Kake kishipakino ina olong kipuo ang Enkai ang, tang'amu yiok Enkai supat. Ntisinya yiok tena rishata, materretenate tenkaraki ina lotunoto ino eniare. Ntisinya yiok Enkai ang, mataa olosho ogeluno. Ntisinya yiok Enkai ang, mataa nkasisin inonok. Naa itang'amu yiok tena rishata. Kiyiolo ajo kitii enkata engoloto tiatua enkishui nikitii, tiatua enkop nikitii, naa itang'amu yiok. Naa intisinya yiok. Naa itang'amu yiok enaa nkera inonok. Tapaliki yiok ntorrok ang, nikiyiolo mikiyiolo, ntisinya yiok enaake Enkai ang. Kimpoto enkarna ino amu iyie ake, mikiata likae, iyie ake Enkai ang, iyie esarunoto ang, naa itoning'o enkomono ang. Naa tenkarna e Yesu kitomonutuo.
Amen.
Amen.